Ni jambo la huzuni sana mimi kama mume kwanza, yani first man, katika nchi hii tuipendayo ya Tanganyika, niliona wengine kwenye mitandao wakimtukana mke wangu na kumuita Idi Amin mama.
Oh my God.
Nami wengine wakaingia kwenye mtandao ambao ni nini juu, yani WhatsApp, na kunitumia ujumbe kunieleza kwamba nimpachike mama mimba ili akaweza kutulia. Mkimwangalia mama ako katika umri na ambao amepita kitu kinaitwa meno simamisha, yani menopause.
Now, the African Union has congratulated Samia Suluhu. Do you know that candidate who was contesting with Baba, ule Mohamed Yusuf, mwenye karibu kila mtu alikuwa anasema huyo ndo ashinde na Baba asishinde? Huyo amecongratulate Samia Suluhu. Now, nataka niwaambie hivi, Wakenya, wacha Watanzania maneno yao sasa sahihi watajua vile watatengeneza, lakini sisi Wakenya mukae mkijua hakuna mtu mwenye ako na sisi. We only have ourselves. And things may get even messier in 2027. Kama haujui hiyo. Now, let me touch on this point. African Union, are you serious? AU, African Union, are you serious about congratulating Mama Samia Suluhu? Let's look at the permutations. 37 million to 38 million people are registered voters. Samia Suluhu garnered 31 million votes. How comes aje watu 31 million walitokea kuvote? Aje? Draw for me the physical inference. How? Magufuli alipata 8 million in the first term. In 2020, Magufuli got like 11 million. How comes somebody anakuja anagain 30 something million?
Nowadays, East African countries have become hard-headed. Have you guys noticed? People don't just accept elections like the way they used to accept back in the day. In fact, not only East Africa, the whole of Africa, people have become hard-headed. And it's you Kenyans actually who started this trend. Kenyans. You people started this trend of rioting. Now Tanzania today, people also rioting the whole day. They refuse the elections. It's now a growing trend. I don't know how it's going to be here in Uganda. But just know, Kenyans, what you started.
Okay. We can see how the statistics are being done here. And it seems like in the electoral commissions, actually in East Africa, because East Africa is emerging as a dictatorial region, seems like the Electoral Commission is the real deal. Seems like kuna mtu mwenye anatamper na hizi electoral commission zote. Kuna mtu. Let's see how it goes.
Wakenya wamenituma nije niulize kama Tanzania kuna wanaume, na kama kunao basi si kamilifu. Kwa sababu gani? Mnawezaje kuruliwa na mwanamke? Mnawezaje kuongozwa na mwanamke kama nyinyi ni wanaume kamili, wakamilifu? Aje sasa? Mwanamke anaongoza aje sasa? Mwanamke anatoa sheria aje sasa?
Haezi kashika mimba hata awe na mikono mirefu vipi. Mimi kama mkate mshindi, yani breadwinner
Guy, anyway.
katika familia hii, najitokeza na kuambia kwamba heshima si utumwa. Pia Wakenya na ambao wanaingia uhai, yani live pale kwenye mitandao kama Uso Kitabu, Facebook, na kuanza kuwafunza Watanzania jinsi ya kutupa mawe. Wengine walikuwa wakiwaambia kwamba waweza tupa jiwe likatoa sauti kama firimbi, yani lile jiwe likakupata linakuacha hali mahututi.
God have mercy upon us.
Mimi najitokeza hapa leo na kuambia kwamba heshima si utumwa.
Na kabla sijamalizia
Ya mkubwa. Mama anasema hiyo box ulikuwa umeanika hapo bafu
naomba kidogo nijitoe tu, yani tutarejea tena.
Tanzania washaonja maandamano na watu hawatatoka kwa street. Niliona last time Samia alikuwa anasema ati Kenya tunapenda maandamano sijui nini. Nje nishawahi andamana, inajua utamu ya maandamano. Hao watu huwezi watoa hapo. Na ukijaribu kuambia Watanzania sasa waache maandamano, wanaweza kupiga mbaya sana. So Tanzania watakuwa kwa barabara leo, kesho, kesho kutwa, na hata after hii maandamano, hii kitu itakuwa kwa damu yao. Sasa hata jirani akikosea mtu watu wanaandamana. So Tanzania itakuwa nchi ya maandamano kama Kenya.
Mama Samia amepatiwa masaa 24 na Ibrahim Traore aweze kujisalimisha na kupatiana hiyo kiti kwa wanajeshi. Masaa 24 Mama Samia amepatiwa aweze kujisalimisha na kupatiana hiyo kiti kwa wanajeshi. Kwa sasa hivi tunamtegemea Ibrahim Traore kutokea nchi ya Burkina Faso kuwasili hapa Tanzania siku hii ya leo.
Ndugu wa Tanzania, kwema? Ila wakati mwingine wa Tanzania mnanishangaza sana. Imewachukua muda mrefu sana kugundua kwamba mliye naye kuwa kama rais sio mama, ni mshangazi tu wa Tanzania. Ila nawapa pongezi na hongera, maana nyinyi sio kama ndugu wengine tulio nao Waganda ambao ni mbumbumbu, wazungu wa reli waliolalia masikio, ambao hawajagundua kwamba wanalolitenda mandugu zao wa Kenya na Watanzania ni jambo la muhimu. Watanzania sasa huko mnakoelekea ndipo tulikuwa tunawaelekeza muda huo wote, ila mmeanza kufuata mwelekeo ulio bora. Nimewasikia wafitini wengine wakieneza uvumi kwamba Wakenya hawapendi amani, ndiposa wamevuka mipaka kwenda kuwasaidia ndugu zao wa Tanzania kwa ile shughuli muhimu walio nayo. La hasha, Wakenya ni wapenda amani sana, ila ndugu akufaaye kwenye dhiki ndiye ndugu wa kweli. Wajuaje? Labda wakati mwingine tutahitaji hao Watanzania kwa shughuli muhimu kama ile. Utaelewaje? Utajuaje? Ndugu wa Tanzania, mnalolifanya ni jambo la muhimu sana. Msije mkaacha. Na sisi Wakenya tutawapa mkono, mkihitaji mguu tutawapa kichwa, ili shughuli yenu ikamilike vilivyo. Na lile tunalofanya kule Tanzania, umuhimu wa kile tunachokifanya kule Tanzania sisi kama Wakenya ni usaidizi, ili kesho na kesho kutwa lile linaloendelea kule katika nchi ya Tanzania lisije likavuka mipaka likaja nchini mwetu. Tunalizuia kule, tunalizuia kule Tanzania. Tunajaribu kuzuia kule ili lisije likavuka huku, ule ugonjwa usije ukavuka huku. Tunauzuia kule kule kwa majirani wetu pale, ili litakapotaka kutokea humu kwetu lipate kwamba tulishalizuia kule, ndugu zetu wa Tanzania. Sasa tutafanya yale tunayoyafanya pale kwenu kwa awamu. Sisi Wakenya tulivyozoea ni kwamba shughuli tunaifanya mchana, nyinyi tutawaachia awamu ya usiku. Utendakazi wenu mtaufanya usiku, na tutakapofaulu tutasherehekea pamoja. Msije mkatugeuka jamani. Na mjue kwamba sisi tutakapokuwa na shughuli kama ile ile, tafadhali mje mtupe mkono. Ndugu ni wakufaana. Ila sasa Waganda wanakaa ni kama ni ndugu zetu waliokuja na mama.